Karibu sana tena leo katika mwendelezo mzuri wa masomo ya afya, na leo tuna somo zuri ambalo linasema tiba 9 za msongo wa mawazo. Tiba 9 za msongo wa mawazo. Unajua leo watu wengi sana wamekuwa na msongo huu wa mawazo. Huu msongo tunaoita Kiingereza trauma. Kati ya wanawake 100, wanawake 23 wana msongo wa mawazo, lakini wanaume 12. Maanake ni asilimia 12 ya wanaume na asilimia 23 ya wanawake wanakuwa na msongo wa mawazo. Tunasema unyong'onyevu, huzuni, wasiwasi, kujihisi hatia, to feel guilty, na vingine vinavyofanana na hivyo, kujihisi upweke pia au kutamani kabisa kujiua. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa jamii zetu, na ndio maana leo nimekuletea hili somo. Unaweza ukasubscribe, ukashare pia hii channel yetu ya masomo ya karne kuendelea kupata masomo mengi sana matamu ambayo yanaendelea kuja. Sasa watu wengi wanakuwa na msongo kwa sababu pengine ya kupotewa na wapendwa wao, kwa sababu za kisaikolojia, kwa sababu ya majanga mengi ambayo yamekuwa yakiwakumba watu wengi leo duniani, kwa sababu ya kuugua muda mrefu na sababu zingine kama hizo, kuhisi kutothaminiwa pia imekuwa ni chanzo kikubwa cha kupata au kupata msongo. Tatizo la kurithi pia la kinasaba ni chanzo kimojawapo. Sasa tunaangalia dalili zake ni nini, labda kabla sijasema tiba hizi 9 za kutibu au kuepukana kabisa na msongo wa mawazo na kurelax na kurudia katika hali yako ambayo itakusaidia kufanya kazi pia vizuri, kuwa na ufanisi na kufanya mambo yote kuwa chanya. Dalili mojawapo za msongo wa mawazo ambazo zimewakumba watu wengi, nitataja kwa uchache alafu nitaenda kwenye zile tiba. Dalili mojawapo ni kujihisi hatia. Unajihisi tu wewe, yani unakumbuka tu mabaya yako, haukumbuki hata kwamba hata primary basi ushawahi kuchukua hata cheti cha usafi. Yani unakumbuka kufeli kwako kwamba mwaka huu nilifeli, mwaka jana, yani kuangalia yale hasi ni dalili mojawapo, na mpaka unahisi hata kwamba huoni thamani yako tena. Lakini dalili nyingine ni kulala sana, kupata usingizi mzito sana au kukosa kabisa usingizi. Hiyo ni tunasema ni insomnia na hypersomnia. Yaani kuwa na usingizi sana, kuzidi kulala sana au kukosa kabisa usingizi ni tatizo mojawapo ambalo limewakumba watu wengi. Lakini kitu kingine, dalili nyingine ni kula kupita kiasi au kukosa hamu ya kula. Wengine wanakula kupita kiasi na ndio maana wanasababisha mpaka kunenepa kupita kiasi pia. Au mtu anakosa hamu ya kula, yani anahisi tu hata akila ashibi. Mtu anaingia katika sononeko. Kuna suluhisho, angalia mpaka mwisho wa hii video utafahamu. Lakini pia kukosa nguvu, unajihisi hauna kabisa nguvu. Lakini nyingine, dalili nyingine nimesema kujihisi au kuongea ongea tu habari za kujiua, kwamba mimi natamani hata nijiue tu, sioni tena kuwa na thamani hapa duniani. Unahisi kama umejitenga, you are loneliness. Hapana, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu anakupenda mno. Angalia au jione kwamba wewe ni wa thamani. Utaleta mawazo yako kuwa chanya. Kwa hiyo hizo ni dalili mojawapo za msongo wa mawazo kwa uchache wake. Sasa twende kwenye tiba au tiba hizo 9. Ukihisi wewe una msongo wa mawazo, jambo la kwanza kabisa, tafuta ushauri wa daktari. Nenda ukaangalie au tafuta au tunasema ni msaada wa kitaalamu. Ukienda hospitali, daktari atakuhoji maswali, atakusaidia pengine kama kuna dawa za kutumia au ushauri wa mambo ambayo utayafanya. Kwa hiyo itakusaidia wewe kuepukana na msongo wa mawazo. Lakini jambo la pili ni mlo sahihi. Leo hii sababu mojawapo ya msongo wa mawazo ni kutokuwa na utaratibu mzuri wa kula. Ili kuepukana nayo, tumia vyakula ambavyo vinatokana zaidi na mimea. Hizi mboga mboga nimekuwa nikizizungumzia sana, lakini pia vyakula kama vile matunda, nafaka ambazo pia hazijakobolewa, ambazo ni tofauti na zile junk food, ambazo junk food ni vyakula vilivyokobolewa, vyakula ambavyo vimesindikwa, vimetolewa zile nyuzi nyuzi na viinilishe. Unakula tu upati afya. Kwa hiyo ukila vyakula vyenye afya vyenye nyuzi nyuzi vinasaidia sana kuboresha akili yako na kukuepushia mbali na msongo wa mawazo ambao umewakumba watu wengi. Kwa hiyo tumia vyakula vya mbegu, kokwa kwa aina zake, matunda, nafaka na vyakula kama hivyo. Lakini punguza utumiaji wa nyama kwa sababu inaenda inasababisha kuvuruga ule mfumo mzima wa afya na kusababisha uwe na msongo wa mawazo pia. Punguza, itakusaidia kuepuka. Lakini jambo jingine la tatu, itakayosaidia kuepuka na msongo wa mawazo ni kuwa na programu ya mazoezi. Hii tunaiita kitaalam physiotherapy. Mtindo au kuwa na mazoezi. Fanya mazoezi kwa wingi. Uwe na utaratibu wa kufanya mazoezi. Nimeelezea kwenye video ambayo inasema mambo matatu ya kuepuka au ili utaki kuugua, mambo haya matatu epuka kama unataka kuwa na afya bora. Ukibonyeza ukiandika haya maneno kwenye masomo ya karne utaona pia. Kwa hiyo uwe na mtindo wa mazoezi. Fanya mazoezi angalau dakika 30 kwa siku hadi dakika 60. Sasa sana kutembea hatua 10,000 tunasema au anasema wataalamu hao wa afya. Kwa uwe na mpangilio wa mazoezi. Isipite wiki hujafanya mazoezi hata kama uko busy. Ukiwa na muda pia huo nusu saa itakurahisishia kuwa au kuepuka na msongo wa mawazo. Ukifanya mfululizo siku 5 utajikuta hauna kabisa mawazo. Kwa ni tiba nzuri sana ya msongo wa mawazo. Tiba nyingine ya nne ni kuwaza chanya. Tunasema think positive. Kuwaza chanya. Biblia kitabu cha Wakolosai 4 fungu la 3 anasema yafikirini yaliyo juu, fungu la 2 hadi la 3, sio yaliyo katika nchi. Anasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Ukifikiri yaliyo juu, ukafikiri habari ya upendo wa Mungu na baraka anazokupa, utajikuta mawazo hayapo tena kwako. Lakini jambo jingine ambalo itakusaidia sana kuepukana na msongo wa mawazo ni kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi ya kutosha, angalau kuanzia glasi 8 hadi 12 kwa siku, kutokana na uzito wako na urefu wako pia utayapima maji. Tunashauriwa usipate kiu, yani usihisi kwamba una kiu kwenye mwili wako. Hiyo ni dalili kwamba mwili umefikia sehemu unahitaji maji. Unajua maji ni muhimu sana kwa afya ya binadamu. Ndio maana ukienda hospitali pia nimegusia kwamba unapewa, unaongezewa maji ili mwili urudi. Maji ni zaidi ya kinywaji kingine chochote kitamu ambacho hakina madhara kabisa. Kwa kunywa maji, ukiamka asubuhi kunywa maji, ukihisi una msongo kunywa maji ya kutosha. Akili inaenda inarudi vizuri na yanaingia kwenye damu, mwili unakuwa una relax vizuri kwa sababu yana kazi nyingi nyingi sana. Ndio maana hata sehemu kubwa ya dunia ambayo ni 71.11% ni sehemu ya maji. Sehemu kubwa ya mimea ni maji, sehemu kubwa ya binadamu ni maji. Kwa kunywa maji ya kutosha itakusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Kitu kingine ni kuwa na utaratibu mzuri. Jambo la jingine, tiba nyingine ni kuwa na utaratibu mzuri wa kulala. Pata masaa mengi ya kulala. Ipo hivi, mtu ambaye anazaliwa tu, mtoto mchanga, masaa yake ya kulala ni masaa 16 hadi 20. Lakini wale watoto wadogo, children, tunasema young children, wanapaswa walale masaa 10 hadi 12. Lakini wale teenagers, yani vijana wale umri wa miaka 10 na kitu hivi, wanapaswa kulala angalau kitaalam masaa 8 hadi 9. Lakini wale adult au watu wazima tunapaswa kulala masaa 7 hadi 8. Kwa jitahidi ulale hayo masaa, hata kama uko busy, jitahidi ulale mapema zaidi. Tunashauriwa usingizi mtamu na mnono ni ule ambao mtu anaupata kabla ya saa 4 za usiku. Kwa hiyo ukilala, ukiwa na utaratibu mzuri wa kulala, lala mapema, amka mapema, upangilie mambo yako, hata msongo hautaupata. Point nyingine ili uepukane na msongo wa mawazo, hesabu mibaraka ni point nyingine. Tunasema ni count your blessings. Hesabu tu, Mungu amenisaidia ni leo nimefanikiwa kitu gani? Angalia kitu ambacho umefanikiwa au lengo moja umelisogeza mbele, kisha mshukuru Mungu. Uwe na mawazo chanya, utajikuta hauna msongo wa mawazo. Hiyo ndo kanuni nzuri sana ya maisha ambayo itakusaidia kusonga mbele zaidi na kuepukana na hii misongo ya mawazo. Watu wengi ambao waliwaza hivyo waliweza kufika mbali na wakafanikiwa kiroho, kimwili na kiakili. Kwa hivyo msaidie rafiki mwingine pia, na hivi karibuni kutakuwa na masomo mengi sana mazuri. Kwa hiyo subscribe channel yetu ya masomo ya karne ili kuendelea kupata na share pia kwa watu wengine. Upo nami Mwinjilisti Mgomba.